Kubwa kufuatia kuanzishwa kwa kilimo hicho mjini Naivasha na mwekezaji kutoka taifa la Israeli. Shamba la Granot 1 lenye ekari 400 eneo la Ndabibi huko Naivasha linatarajiwa kuajiri watu zaidi ya 1,000 huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka mara tatu zaidi katika muda wa miaka michache ijayo. Faith Bonareri na mengi zaidi.
Hili ni shamba la Granot linalopatikana eneo la Ndabibi, kaunti ndogo ya Naivasha. Wakazi wana matumaini makubwa ya kilimo hiki, kwani shamba hili linalokuza parachichi litawapa ajira ili kujikimu kimaisha. Hayo yote ni kutokana na juhudi za mwekezaji mmoja kutoka taifa la Israeli ambaye ameamua kuanza kilimo hicho na kutoa fursa kwa wakazi wa hapo kujitafutia riziki ya kila siku sawia na kuboresha maisha yao.
The most important thing is that we can bring a change. We can bring new technologies. We can bring experience of 70 years of avocado throughout the value chain. We can bring new channels to the market through all the world that we already have. And this is what we are doing here.
Aidha, serikali ya Israeli imeahidi kushirikiana na taifa la Kenya katika kufanikisha mradi huo. Haya yalisema wakati wa ufunguzi rasmi wa shamba hilo. Giora Meron ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shamba hilo amekiri kuwa gharama ya uzalishaji wa zao la parachichi umeboreka huku nchini akilinganisha na washindani wao huko Peru, Chile na Uhispania.
We do in different other areas, in technology, in medicine, in cyber, and with this new or maybe not already so new government in Kenya, we take off very quickly and very fast.
Mradi huo aidha umepania kufungua kilimo hiki zaidi nchini kwa lengo la kutoa maarifa kwa wakulima. Kwake Meron, changamoto kuu wanayokumbana nayo ni mtandao mbovu wa barabara wa kutatiza usafiri wakati wa kusafirisha zao hilo. Kwa upande wake Bob, nchi ya Israeli imesaidia wakulima kupitia miche iliyohifadhiwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi.
We really want to ask all the partners around that this is the place actually to make investment. We can see with what Granot have been able to do for the last one year, and the prospects are so high in terms of increasing the acreages and avocado. That way we're going to build our economy, we're going to increase job opportunities for our youth.
Faith Bonareri, Look Up TV.